Hebu nikufahamishe mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza, yale ambayo yaliweza kuweza kuonekana kwenye mchezo wa Mwadui dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi wa bao 1-0, bao la Balama Mapinduzi Penseli ambalo liliweza kuweza kuwapa Yanga alama tatu muhimu zaidi, na kwa maana hiyo Yanga wakawa wamefungua vizuri sana pazia la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya kipindi cha kama miezi miwili hivi iliyopita, ligi hiyo baada ya kuweza kusimamishwa na imeweza kuweza kurejea rasmi, na Yanga ndiyo rasmi walitufungulia ama waliweza kuweza kufungua ligi na wameweza kufungua vizuri. Kwa hiyo inawezekana mambo yakaenda vizuri hapo mbele. Nayo mambo 10 ya kuweza kukufahamisha hapa, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa ambayo umeshakwisha kufanya hivyo, lakini pia ruksa kuweza kuiandika maoni yako kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nifuate mimi hapa kwenye ukurasa wangu rasmi kabisa wa Twitter pamoja na Instagram. Kote huko mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Mambo 10 kwenye mchezo niliyoyaona, mchezo wa Mwadui dhidi ya Yanga, kwa msaada mkubwa wa maandishi ya Farhani Hijamu Junior ambaye ameweza kuweza kuiandika, na mimi basi naweza kuweza kukufahamisha kwa jinsi ambavyo ilikuwa. Jambo la kwanza, kocha Luki ML anaweza kusema kwamba amerejea vizuri ama amekuja vizuri, na asante mwalimu kwa plan nzuri. Hujawahi kuweza kuhitaji sana kuweza kumiliki zaidi ya kuweza kuhitaji nafasi, na jana walikuja na akili ya Jurgen Klopp kwenye Tanzania inayomtaka Pep Guardiola. Yanga ilikuwa sharp sana kwenye transition. Lakini jambo la pili ni Yahaya Mbegu wa Mwadui ambaye naweza kusema sana kwamba jana katika kikosi cha Mwadui aliweza kuanza kucheza pia vizuri zaidi, na hatumuumbui ama hatuwezi kuzungumza sana, ama ni kwa vile watu pengine hawakuweza kuzingatia kile ambacho walikuwa anakifanya, kwa kuwa anatumia bando la chuo inawezekana, lakini alifanya kwa kiasi Yanga isicheze kwa vile ambavyo ilikuwa inatakiwa ama kwa jinsi ambavyo Yanga alikuwa anataka wao kuweza kucheza, na kuna muda alihitaji winga wake awe na akili nyepesi kama yake ili kuweza kupenya ama kuweza kuingia katika ngome ya Mwadui. Jambo la tatu, Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, naweza kusema kwamba alikuwa bora zaidi katika mchezo huo, na aliweza kuweza kutendea haki nafasi ambayo aliicheza. Ndiyo akili ya Yanga hii, ama ndiye mwenye akili ya Yanga, yule ndiye ambaye anaamua timu yake ichezeje ama Yanga wacheze vipi kwenye mchezo. Akipotea Niyonzima ama akiharibu Niyonzima, basi jua kabisa kwamba timu nzima siku hiyo haitacheza mpira ambao utakuwa unaeleweka. Alikuwa mchezaji huru ama mara nyingi zaidi alikuwa akicheza huru, na pia aliweza kuweza kutumia mamlaka yake na aliweza kuweza kuirejesha Yanga kundini vizuri zaidi, na naweza kusema kwamba tunampa heshima yake, na niseme kwamba nini tena kuhusu pasi zake ambazo alikuwa akizipiga na utulivu aliokuwa nao uwanjani kila ambapo alikuwa akigusa mpira ama kila ambapo alikuwa na mpira. Jambo la nne ni kuhusiana na Musa na Mpaka ambaye pia naweza kusema kwamba kwenye eneo la katikati ilikuwa ni 50-50 kwa sababu ni aina ya kiungo ambaye ndiye alikuwa kama kibali kwenye kiungo ya Mwadui. Ndiye ambaye pia naweza kusema kwamba alikuwa anaamua Mwadui ifanye nini ama Mwadui icheze vipi, na bahati mbaya pia naweza kusema kwamba baadhi ya mambo ambayo alikuwa anayafanya kidogo yalikuwa yanashindikana, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wakishirikiana na Eric Nkosi pia na viliweza kuweza kumwacha maswali mengi ama aliacha maswali mengi kwenye siku yake bora, na Hakujua afanye vipi, lakini kwa ujumla ni nyota ambaye pia aliweza kuweza kukamua vizuri zaidi katika eneo hilo la katikati kwa upande wa Mwadui. Jambo la tano, Deus Kaseke. Deus ametukumbusha kabisa yule Deus Kaseke wa Mbeya City ambaye alicheza pembeni na majukumu ya kufanya kila ambacho anakitaka. Katengeneza sana nafasi na kuweza kuwarudisha sana Mwadui katika eneo lao, yani ile naweza kuwapeleka halafu kuweza kuwarudisha. Aina ya mpira ama aina ya mchezo ambao Deus Kaseke amekuwa akicheza na mbio ambazo zimekuwa zikimsaidia zaidi hasa pale ambapo timu inakuwa na mpira, lakini hata yeye pale ambapo anakuwa yupo na mpira amekuwa mwepesi zaidi kwenye kufanya maamuzi katika mchezo wa jana. Na naweza kusema kwamba aliwatesa sana Mwadui, na niseme anakuja tena na tutulie sasa kuweza kuona yale ambayo anayafanya Deus Kaseke ama ataendelea kuweza kuyafanya Deus Kaseke. Jambo la sita ni Joram Mgeveke ambaye naweza kusema kwamba pia aliweza kuweza kuwasumbua mabeki wa upande wa Yanga kidogo, na pia jinsi ambavyo alikuwa akijaribu kutaka kuweza kupenya katika ngome ya Yanga, lakini alipingwa vikali na miguu yake na kutetewa na kitambaa chake. Alijitahidi sana kuweza kuzipa heshima nyavu za CCM Kambarage, lakini naweza kusema kwamba alifanikiwa sana kupitia physical battle ambayo alikuwa anaitumia. Jambo la saba ni Kevin Patrick Yondani Cotton Juice, naombeni namba yake, ni mwadi kwenye group letu. Anazeeka na utamu wake, anazeeka na maamuzi magumu kwenye maeneo magumu sana, na ni mara chache kuweza kuona beki anajiamini vile na kuweza kutulia vile, that tackling ambazo alikuwa pia akizifanya. Kitu kingine na surprise ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi ni kwamba Kevin Patrick Yondani alicheza kiungo ya chini, yani eneo ambalo mara nyingi tunamwona Papi Kabamba Shishimbi akicheza holding midfielder, na aliweza kuweza kucheza kwa uzuri zaidi kwa sababu muda mwingi Kevin Patrick Yondani alikuwa akikabia juu, hivyo alikuwa anaipa shida safu ya kiungo ya Mwadui, lakini pia safu ya ushambuliaji ya Mwadui, kwa sababu kabla ya eneo la ulinzi la Yanga lijashambuliwa kwanza hapo katikati wanakutana na kigingi cha Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye alikuwa bora zaidi, na anaweza kusema kwamba bado anaita ama bado yuko na utamu wake Kevin Patrick Yondani. Jambo la nane ni Gerard Matias, moja kati ya mtu ambaye pia alikuwa kwenye mchezo mzuri ama alikuwa bora zaidi, busara mbele ya ukuta imara na maamuzi imara kidogo, ambayo alisimama vizuri katika nafasi ya ulinzi kwa upande wa Mwadui, na alitakiwa awe na Ludovic kwenye kile ambacho walikuwa wakikifanya ili kuweza kuongeza kasi na umbo sahihi kwenye transition pale mbele. Alicheza mechi yake mwenyewe na aliweza kuweza kucheza vizuri zaidi ama kile ambacho aliweza kuweza kukionyesha. Jambo la tisa ni Yipe Jemen, anafanya nini? Ama naweza kusema kwamba unaweza kuweza kujiuliza maswali mengi zaidi, kwa nini ameendelea kuweza kupata nafasi, anavunja sheria na bado hatumtoi. Yani sawa na Yipe Jemen amewekwa kwenye grupo la WhatsApp na baada ya kuingia tu anaanza kwa kuvunja sheria na bado hamtoi. Watu wanachati kwa kasi sana, ila yeye anachelewa, anakosa utulivu sana mbele ya lango, na kuna muda naamini alipunguza idadi ya mabao. Yipe bado ananichanganya. Jambo la tisa ni Lamine Moro ambaye naweza kusema pia alikuwa bora zaidi kwenye mchezo siku ya jana na aliweza kuweza kucheza kwa moyo wote, na hii ndiyo ambayo pengine tunaweza kusema kwamba wachezaji wa kimataifa ambao Yanga wanawahitaji aina ya Lamine Moro, kwa jinsi ambavyo kwanza anajitoa na jinsi ambavyo anaweza kuweza kutuliza yale mashambulizi ambayo yanakuwa yanaweza kufanyika katika lango lao ama yale mashambulizi ambayo yalikuwa yanapelekwa katika lango lao. Center half alicheza vizuri zaidi na alionekana kuwa na mawasiliano mazuri zaidi kati yake yeye pamoja na Saidi Juma Makapu ambao walikuwa wakicheza katika eneo la katikati ya mabeki ya katikati. Kwa upande wa Yanga ilikuwa well organized na kwa jinsi ambavyo pia waliweza kuweza kukamua. Kwa hiyo waliweza kufanikiwa na kuizuia Mwadui Football Club na mashambulizi yalikuwa machache sana katika lango la Yanga, ama Yanga walishambuliwa mara chache zaidi na Mwadui Football Club. Jambo la 10 ni Jafari Mohamed. Sina uhakika sana kama atarejea kwenye mchezo ujao dhidi ya JKT Tanzania, na niseme nini kwa kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo, lakini baadaye alipata majeruhi na nafasi yake ilichukuliwa na Adeyuni Salehe. Bado sina imani kubwa sana na kiwango cha Adeyuni Salehe kama anaweza kuweza kuvivaa vizuri viatu vya Jafari Mohamed ambaye alikuwa bora zaidi katika upande wa beki ya kushoto na ndiye ambaye alitengeneza bao ambalo Yanga waliweza kuweza kulipata kwenye mchezo huo kwa cross ambayo aliweza kuweza kuimimina mwanzo. Ditram Nchimbi akakosea, lakini baadaye mpira ulivyo rudi ukamkuta Balama Mapinduzi akamaliza shughuli ikawa imeishia hapo kwamba.
Wape salamu.